Lokoma Sports.
Mambo vipi?
Safi, namshukuru Mwenyezi Mungu niko salama, tuko na afya njema. Niambie.
Simba yako kama unavyoiona bado haipo vizuri, watu wanasema papatu papatu. Wewe una nini la kusema kuhusu
Mimi nafikiri kwamba ni wakati tu. Hakuna wakati wote unaweza kuwa wakati mzuri katika maisha yako. Kuna vipindi lazima upitie vipindi vigumu na kuna vipindi ambavyo lazima upitie vipindi vya nini? Vya raha. Mimi naamini kweli nikiri kwamba wakati umekuwa sio nzuri kwetu kwa sababu timu haijafanya vizuri, kwa sababu shabiki kazi yake kubwa kuona namna ambavyo timu yake inapata matokeo, si ndio? Na ndio maana kuna baadhi ya watu siku hizi hata mpirani hawataki kwenda. Msemaji wa Simba alishawahi kusema wanaohitajika kwenda kuiangalia Simba sasa hivi ni mashabiki wenye mioyo migumu, kana kwamba kama sisi unavyotuona hivi. Unaona tuko kwenye gari tukielekea zetu Chamazi Complex kwenda kuipa support timu yetu dhidi ya Mtibwa Sugar.
Kisugu? Lakini watu wanasema wewe hata kama Simba inafanya vibaya wewe unasifia tu, ukosoi.
Sasa hayo ni mawazo ya mtu na hayo ni mitazamo ya watu ambayo mimi sitaki kuingilia. Unapoona wewe timu imefanya vibaya, kuna mwingine anaona namna ambavyo ndio moja ya matokeo ya nini? Ya mpira, si ndio? Timu ikifanya vibaya tukubaliane kwamba timu imefanya vibaya. Ili uonekane mzuri kwenye timu ikifanya vibaya, kwenda kutukana watu, kwenda kukashifu watu kwenye mitandao ya kijamii, si ndio? Ndio unaonekana wewe msema kweli. Timu ikifungwa lini ambapo Kisugu kasema leo timu imefungwa, mimi nikakataa nikasema timu haijafungwa? Siwezi kusema hicho kitu. Mimi nakwenda kuunga mkono pale ambapo nipoona usahihi na siwezi kuunga mkono pale ambapo sio nini, sio sahihi. Timu ikifungwa mimi nakiri kwamba timu imefanyaje? Imefungwa. Na ndio maana hivi sasa nikasema kwamba kuna baadhi ya mashabiki kwa sababu timu haifanyi vizuri wanashindwa kwenda nini? Kwenda kuisupport timu yao. Lakini kuna watu wafia timu. Sisi tunaamini kwamba ni kipindi ambacho cha mpito. Na naamini kwamba itafikia muda Simba itakaa vizuri, itakaa sawa sawa. Kwa sababu hiki kipindi toka Simba izaliwe sio leo. Kuna vipindi vigumu ambavyo mimi naamini Simba imepitia kuliko hivi. Leo watu wanaizungumzia Simba iko nafasi ya tatu. Hapo nyuma 1988 Simba inatakiwa kutemka daraja. Hiki kizazi cha Instagram cha Facebook ingekuwepo ingekuwaje? Tena wakati huo tuna Simba nzuri, tumesajili vizuri. Unazungumzia kina Edward Chumila, unazungumzia kina Bob Jack la Utasoma, unakwenda kuzungumzia kina Toa Hamidu Noriega, unakwenda kuzungumzia kina Frank Kasanga Bwaria, unakwenda kuzungumzia kina Aston Pardon, unakwenda kuzungumzia kina Lama Zaleni. Simba ilitakiwa kuteremka daraja. Leo jaribu kufikiria kama kizazi kile kingekuwepo kipindi kile, kizazi hiki cha Instagram, cha Facebook, Simba ingekuwaje? Katika kipindi ambacho mwanadamu unatakiwa kuonyesha mapenzi ya kweli, katika kipindi ambacho mwanadamu unatakiwa kuonyesha kipindi cha mapenzi ya kweli katika kile kitu ambacho unachokipenda, kipindi cha shida au cha raha. Tuache mambo haya. Twende tukaisupport timu yetu. Twende tukamalize ligi. Tukishamaliza ligi tunapokwenda kwenye usajili ndio tutoe nyongo zetu. Tumeshika nafasi ya kwanza, tumeshika nafasi ya pili, tumeshika nafasi ya tatu. Tutapeleka maoni sasa. Sababu ya kushika nafasi ya tatu, timu yetu ilikuwa na tatizo 1, 2, 3, 4. Shabiki wa kweli anaweza kususa timu yake. Manchester United wana miaka 18 hawajapata ubingwa. Kuna shabiki amesusa? Arsenal wana mwaka wangapi? Kuna shabiki amesusa? Sisi mashabiki wenye roho ngumu tunaelekea Chamazi kwenda kusupport timu yetu.
Lakini watu wanasema shida inaanza kwenye usajili. Simba inatakiwa kusajili wachezaji wenye quality kubwa, lakini kwenu imekuwa tofauti na jinsi ambavyo labda hata mtani alivyosajili wachezaji wake.
Inawezekana wako sahihi, lakini wakati huu wakati wa usajili,
Mlikosea mara ya kwanza.
nasema kama tulikosea tayari wameshakuwa ndani. Tuwachinje? Tuwafukuze Simba, tujitoe kwenye ligi? Kwa maelezo yao tumeshakosea. Tujitoe kwenye ligi? Lokoma tusaidieni. Tujitoe kwenye ligi? Tayari wameshakosea, tususe timu. Tayari wameshakosea, tusisupport timu. Tukilalamika usajili mbovu, tunaweza tukasajili kipindi hiki? Hiki kipindi cha ligi, ligi inachezwa. Kikubwa ni kuisupport. Tutakapofika kipindi cha usajili, twendeni tukapeleke maoni kwamba tumefika hatua hii kwa sababu usajili wetu ulikuwa 1 2 3.
Baadhi ya wachezaji wameondoka wakati ligi inaendelea. Hii inamaanisha nini kwenu?
No comment kwa sababu sijathibitisha hilo. Mimi ninachojua wachezaji wa Simba ni majeraha. Swala la kuondoka mimi siwezi kujua.
Unazungumziaje swala Kibu kwa hivi sasa?
Kibu ni mchezaji wa Simba na Simba ni mwajiriwa, na mwajiriwa siku zote anafanya kazi sehemu kwa maslahi. Kama amepata sehemu yenye maslahi zaidi, kama anaamua kwenda, mimi nafikiri hakuna dhambi. Sio Kibu tu. Mimi imani yangu inanipa wachezaji wote wa Simba Ni waajiriwa wa Simba. Kama kuna sehemu wamepata maslahi zaidi kuliko Simba waende. Simba ipo. Wamepita kina Max Selengo huko. Simba ipo. Wamepita kina marehemu Ramazan Waso. Simba ipo. Kama wewe umepata sehemu maslahi makubwa zaidi kuliko Simba, kwa nini tukuzuie? Haende. Sio Kibu tu.
Aende.
Na wachezaji wengine, nieleweni vizuri. Mimi ninachoamini hata wewe uko Lokoma TV umeajiriwa. Una mshahara unalipwa. Kama atakuja mtu atakupa mshahara mkubwa zaidi kuliko Lokoma, huwezi kuhama. Kibu leo kama amepata sehemu yenye maslahi zaidi, akiondoka Simba kuna dhambi. Sio Kibu. Yoyote akaona kwamba kuna sehemu amepata maslahi zaidi kuliko Simba, mimi upande wangu ruksa.
Una nini la kuambia wana Simba wenzio?
Kwanza niwape pole kwa matokeo yote ambayo yanatoka kwenye klabu. Naamini kwamba mapenzi ya mpira yameambatana ndani na hisia. Unajua kuna mapenzi afu kuna hisia. Mapenzi ya mpira na hisia. Hisia yanaumiza zaidi kuliko nini? Kuliko mapenzi. Naamini watu wanaumia kwa namna ambavyo timu yao haipati matokeo. Kikubwa niwaambie tu, huu ni wakati ambao ndio wa kuonyesha mapenzi zaidi na timu kuliko ni kuiacha.
Waje uwanjani.
Twendeni tukasupport timu yetu ili kuhakikisha kwamba tunakwenda kumaliza ligi. Tukishamaliza ligi tutakaa sehemu kujua wapi tulikosea, sasa ndio tutakwenda kurekebisha.
Tumalizie Kisugu, kama mtashika nafasi ya tatu klabu bingwa mtaishia kwenye bomba msimu ujao.
This is football. Iko miaka ambayo Simba imepita nyuma ikushiriki mashindano ya kimataifa.
Hata shirikisho wenyewe hatujashiriki.
Ipo.
Lakini nazungumzia kizazi cha Instagram na
Nasema hivi ipo. Na ndio maana waambieni vizazi vya Instagram uko nyuma. Simba, ngoja niwaambie, miaka mitano iliyopita ya nyuma Simba kuwa bingwa kwenye nchi hii.
kivipi?
Bingwa alikuwa Dar es Salaam Young Africans miaka minne, mwaka mmoja za miaka mingapi? Miaka mingapi? Miaka mitano. This is football. Sisi tukajipanga vizuri, tukachukua bingwa miaka mingapi? Minne mfululizo. Ziko sehemu kwa mawazo ya watu tumekosea kwenye kusajili, ndio tuisuse timu. Simba miaka minne. Leo Lokoma nataka niwaambie kitu kimoja. Ndio mkaambia watazamaji wenu. Miaka minne iliyopita tunatoka miaka minne 2015 2016 Simba tunachukua bingwa, mwenyekiti nani? Nini nikaulize vizazi vya Instagram 15 16 Simba tumekosa ubingwa miaka mitano. Sio? Tunachukua ubingwa Simba ikiwa na mwenyekiti wa muda nani? Ambaye tulimkabidhi aisimamie Simba pamoja aisimamie na katiba ya mabadiliko nani? Sio Salum Abdalla tena again. Ndivyo sivyo? Wakati ule leo timu imeteleleka tukatukane, sio? Tuende tukasupport timu yetu. Mimi nafikiri ndio kitu cha msingi.
Takie safari njema.
Nami niwashukuru sana Lokoma TV. Bahati nzuri nimeongea na Chawa Pro Max Kisugu. Naelekea uwanjani Chamazi Complex. Inshallah kwa Mwenyezi Mungu na imani kwamba tutapata point 3. Kwa sababu tunajua tunakwenda kucheza mechi ngumu. Tunajua tunakwenda kucheza mechi ambayo Mtibwa leo anakuja kwa kauli moja tu. Kun fayakun. Kwa sababu anajua kwamba Mtibwa leo akifungwa ndio anaagana na ligi ya NBC. Kwa hiyo tunakwenda kuangalia game ngumu, game yenye mapambano, lakini inshallah Juma Ramadhani Mgunda, Guardiola mnene, naamini kwamba na Suleiman Matola wameandaa timu vizuri, tutakwenda kuchukua point 3 dhidi ya Mtibwa Sugar.
Safari njema.
Asante.
Lokoma Sports.